Zetu, tafadhali bonyeza subscribe alama nyekundu chini ya video, kisha bonyeza kengele itakayokuja.
Haleluya!
Asante.
Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Blessed Generation Channel, Glory Tabernacle International, Naivasha, Kenya, with Reverend John Elibit. Follow us live on Facebook at Blessed Generation Channel and YouTube at Blessed Generation Channel. God bless you.
Ulinena na Sara ukampa mtoto, wewe Mungu haukumwacha, maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Karibu sana mtazamaji wangu, ni Reverend John Elbit kutoka taifa la Kenya. Na chukua fursa hii kukukaribisha katika mafundisho haya. Naamini ya kwamba Mungu atakubariki unaposikiza mahali popote ulipo, Mungu atakuonekania. Tunaendelea tuna ile ujumbe ambaye nilifundisha wa Esther wa maombi. Tukaona kwamba Esther alipoomba baada ya siku 3 alipotokea Mungu akampa kibali. Kwa hivyo bado tunaendelea na hiyo ujumbe wa maombi. Unaposoma Yeremia 33 mstari wa 3, Biblia inasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kuita Mungu tunamuita kwa njia ya maombi. Unaangalia Malkia Esther alipochukua hatua ya maombi, Mungu akampatia kibali. Kwa hivyo siku ya leo tutachunguza neno la Mungu na kutazama neno la Mungu. Unaona Esther alipoomba kwa muda wa siku 3, Biblia inasema kwamba alipotokea Mungu akampa kibali. Mtazamaji wangu mahali popote unaponisikiliza, ukikubali kuomba, maombi hufungua mbingu. Maombi inakuanga ni kifunguo ya kufungua zile milango ambazo zimeshindikana, na unapokubali kuomba, mbingu inafunguka. Na wakati mbingu inapofunguka, Mungu anakupa jawabu ya moyo wako. Mungu anakupatia yale ambayo umekuwa ukitamani. Kwa hivyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, mahali popote tu ulipo, ni vizuri uondoke, uchukue hatua ya maombi, kwa sababu Malkia Esther aliposikia story ya kwamba Wayahudi wamepangwa kuangamizwa, yeye alichukua hatua ya kwenda mbele za Bwana, na alipoenda mbele za Bwana akaomba kwa muda wa siku 3, maombi ya kufunga na kuomba. Akaomba pamoja na wajakazi wake. Wayahudi naye wakamwombea Malkia Esther, na alipotokea kwa muda wa siku 3 akapata kibali kwa yule mfalme. Kwa hivyo nimekuja kukuambia kwamba wakati utakubali kumuita Mungu, yeye ataitika, na atakapoitika atafanya mambo makubwa magumu ambayo wewe haujui. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ukifuatilia watu ambao wameomba Mungu, watu ambao walikuwa wakiomba Mungu hata kwa neno lake, ukiangalia mtu kama Esther, uangalie mama kama Anna, wao watu waliomba na walitafuta Mungu. Ukiangalia mtu kama Elia aliomba na Mungu akatenda mambo makubwa, mambo ya ajabu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, nimekuja kukuletea ujumbe, na ujumbe huu utakapochukua na ufanyishe kazi, Mungu atakubariki. Esther aliomba tu maombi ya siku 3. Unaangalia mtu kama Musa aliomba siku 40. Elia aliomba siku 40. Hana hatujaambia aliomba muda sasa gani, lakini aliomba muda mrefu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Wakati utakubali kumuita Mungu, wakati ambayo utatoa moyo wako umtafute Mungu, Mungu atakufanyia mambo makubwa magumu ambayo haujui. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri uamuke utafute Bwana, kwa sababu Malkia Esther aliposikia mipango ambayo wamepangiwa, aliamka na akachukua hatua ya maombi, na alipochukua hatua ya maombi, Mungu akajibu maombi yake. Maombi inakuanga ufunguo ya kufungua mbingu, na ndio maana yake unaposoma neno la Mungu inasema kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Ina maana ya kwamba maombi ni ufunguo. Kama kuna mambo ambayo imeshindikana kwako, ondoka tu utafute Mungu, ondoka tu utafute uso wa Bwana, na utakapoondoka kutafuta uso wa Mungu, Mungu atakujibu, kwa sababu Mungu ni roho, na unapoomba utampata, kwa sababu Mungu ni roho, na wale ambao utamtafuta kwa roho na kweli watampata. Na ndio maana yake unaposoma hapo Yeremia inasema kwamba niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri tu uamke umuite Bwana, ni vizuri tu uamke umtafute Bwana, na utakapomtafuta Bwana kwa moyo wako wote, Mungu atakupa jawabu ya moyo wako. Kwa hivyo mahali popote unaponisikiliza, ni vizuri tu uondoke sasa, uchukue hatua ya maombi. Kama kuna mambo ambayo imeshindikana kwako, biashara yako haisongi, amka tu uchukue hatua ya maombi, na Mungu atainua hiyo kazi. Kazi ambayo unafanya, pengine unafanya kazi, umefanya muda mrefu na umeajiriwa, umefanya kazi muda mrefu. Wale watu ambao walikuja nyuma yako wakapata promotion, wewe hujapata. Mtu wa Mungu, hamuka uingie kwa maombi, na utakapoingia kwa maombi, naamini ya kwamba madhabahu ambayo imekuwa ikikuzuia itavunjika, madhabahu ambayo imekuwa ikikufinyilia itavunjika, na itakapovunjika Mungu atakuinua na Mungu atakufikisha katika level nyingine. Kwa hivyo ondoka, mtu wa Mungu, utafute Bwana. Biblia inasema kwamba Yeremia unaposoma 33:3 inasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Yale mambo makubwa ambayo haujui utajua wakati utakubali kuomba. Ukikubali kuomba, kuna mambo ambayo utajua. Siri za Mungu, wale ambao wanaomba, Mungu anawapa waombezi siri zake. Wale ambao wanamtafuta Bwana, Bwana anawapa wale ambao wanamtafuta siri zake. Na ndio maana yake Esther alipoingia kwa maombi ya siku 3, Mungu akamjibu Malkia Esther, akampatia kibali. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tunaona jambo la kwanza ambaye maombi inafanya, inafungua mbingu. Jambo la pili, maombi inakupa kibali. Jambo la tatu, maombi itakupatia heshima. Jambo la nne, maombi itafanya watu wakusikize. Jambo la tano, itafanya watu wakukubali. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri tu uamke utafute Bwana, na utakapoamka na kutafuta Bwana, Bwana atakubariki na Bwana atakuonekania. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Bwana akubariki na Bwana akuonekanie. Nasema mahali popote unaponifuatilia kwa mtandao, kanisani, mahali popote unaponifuatilia, Bwana akutendee miujiza, Bwana akufungulie milango, Bwana awe na wewe siku zote. Maadui zako Bwana apigane na wao, wanayekuzuia Bwana apigane na wao. Asante Bwana kwa sababu umetenda, na kushukuru kwa ujumbe huu. Bwana Mungu, nasema ni asante kwa sababu wote ambao watatazama na kusikiliza utawabariki na utawainua. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina la Kristo Yesu. Baba, naomba na kuamini, amen.